Mungu ndio hawa. Mungu ametupa neema hiyo, tunahudumu nao, nisaidia kazi ya Mungu huko Nairobi. Na ukweli nimeona kibali, nimeona neema, na nikasema kwa ajili ya hiyo mimi nitakuja kusimama nao, tulale nao njaa, tupite hali ngumu nao mpaka tuhakikishe kwamba wamekuwa. Na ukweli watoto wangu wote wa kiroho wenye wanakuanga huko Nairobi, mimi popote anaendanga nafikanga hapo, naweka misingi imara kwa ajili yao. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu. Najua ninapoongea sijaona mke wangu hapa, ndio nikapiga macho, maana nilikuwa nimemwambia niletee mafuta na sijaona. Nilikuwa nataka nitangaze hii mchanga kama ilikuwa imeshika vitu vyao ianze kutabika, kama sitaianza kunena mambo makubwa hapa. Leo ndahubiri wakiwa tu hapo, ndio maana kuna kitu nataka kusema kwa ajili yao. Hili na shanda, narudia, hawatafungua hapa huduma. Nairobi sina mtu wa kufanya huduma wako, lakini yeye ndiye atafanya huduma Nairobi. Nairobi ndio jiji. Bwana asifiwe sana. Nairobi ndio jiji. Nairobi hatufanyi mchezo na huduma, huko ni jiji. Tunafanya huduma na kuwa na nguvu na mamlaka na ya Mungu ametupa. That's why nataka leo tufanye kitu kingine ambacho kiko kawaida kweli. Nataka niweze kusema hivi, watu wa Mungu, sikia hii. Nataka tuangalie Yoshua chapter number. Ninapoanza kuomba nao, najua kuna kitu kikubwa kitatendeka kwako. Nashukuru watu wanashanda wote ambao wana nyinyi mchungaji wanashanda ambao wametupa wapendwa wao, tuko nao hapa, wametusaidia kazi. Reverend wenzangu, Reverend, nawapenda sana wachungaji, nawapenda sana, mmekuwa baraka kwetu. Vijana wanashanda, wazee wa mama wanashanda, wametupa impact kubwa kwa huduma hii, na sisi pia tunasema mko ndani ya mioyo zetu na tutaendelea kuwaombea. Isiyowezekana mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Jiwe lililokataliwa la pembeni, hilo ndio jiwe kuu la pembeni. Hilo lililokataliwa, hilo ni watu walisema haliwezi kwenda, hilo ndio huwa linaenda kama hujui. Halo, hilo ndio huwa linaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwenye wanasemanga hawezi enda mbali, basi funga na macho, ukifungua macho amekupita. Kuna kitu kimoja napenda kuongea hii, najua nikiwa Nairobi na nataka kueleza watu hii kidogo. Kuna ile katapile na limanga barabara hii. Halo, hii katapile na limanga barabara. Alafu kuna ile yenye inakuanga na mdomo mbele hivi imekaa hivi pale. Unaitanga protosa. Hii ya kulima inalima, lakini hiyo ikifika miti kama ikiamua kwenda hivi inaenda hivyo. Miti isimame nini isimame, inaitwa protosa, inaenda na kila kitu. Hiyo neema ya Mungu iangukie watu wapate hiyo roho ya kwenda na kila kitu. Sio ati ukienda mahali watu wanajikunja kunja. Ukifika hapo mchawi akiona anasema huyu si wa kurokeka. Kuna vitu ukifika wewe sio huwezi rokeka. Kuna mahali ukikanyaka hata kama uchawi ulikuwa umezimika, lakini ukikanyaka inayeyuka, inasema huyu mtu hajapita, kwa maana haiwezekani. Haiwezekani huyu. Mimi hata nakwambia, hata ukipiga mafupa hapa unapigana, piga uone inarudi kwako na inakumaliza. Si ati inarudi kukuacha. Yaani kama mtoto upige mpira kwa hiyo kwa ukuta, ikirudi na kupiganga ukianguka chini. Sasa haiwezi work, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Nataka hawa ni watumishi wa Mungu nimeonyesha hapa, kwa maana lengo moja ni kwamba tuliwaombea tayari. Sitaki nirudie, tulikuwa tumeomba nao tayari, tumefanya sherehe huko Nairobi, tukasema nao. Sasa leo tumewaleta tu Nairobi, mji huu anashanda kuthibitisha kwamba ni watumishi, ni wachungaji, tuko nao kule Nairobi na wanafanya na mimi kazi. Nikuja kule Christ Freedom Center, kama hakuna mimi utapata ni Pastor Juma ndio yuko. Bwana Yesu sana. Mimi sina kinyongo. Mimi kwetu kanisani inaitwa Everybody Be Somebody. Leo ni Jumapili, ilikuwa Jumapili ya ngapi leo mwezi huu? Kwangu kuna vijana, kwangu kuna wamama, kwangu kuna wazee. Kuna ibada ya wazee, ukweli uongo? Kuna ibada ya vijana Kuna ibada ya wamama. Mimi huwa nakaa chini nawasikiza wote. Nikimaliza nasema wewe unaweza, naweza kuweka dekoro hii. Halafu na kuna ushirika pia. Ushirika mimi huwa siendi. Nikienda hawatakuwa. Namwambianga enda ng'ang'ana huko, nitakuja nisikie baadaye. Na ni ukweli, na hiyo ndio Mungu alinisaidia na akanipa hiyo. Mimi katiba hii sijatoa kwa mtu. Na kama uko nayo unasema nakupa katiba hiyo bwana, niko nayo na naelewa. Sasa kitu nakwambia hivi karibuni, mimi unaona, sijui nikusaidie mahali. Hivi karibuni, hivi miaka zijazo zinakuja huko mbele, nakuja kuwa bishop. Na nitakuja kuwa bishop, sitaki title, nataka bishop wa roho ambaye akiamrisha pepo inaenda. Sio kwamba title ni za dunia hii zitaishi. Pastor, mimi ni pastor, wewe unaniita wewe. Lakini Mungu kama atathibitisha mimi ni pastor ni nonsense. Mimi naambia hata watu ukikuja na shamba kule Nairobi watakwambia ndugu Alex. Alex hapo. Lakini ukifika wakati ni Mungu anataka kufanya kazi utamjua ni pastor. Sasa ndio hapa namleta, pengine mmemjua ni Juma, mjue ni pastor kwa maana kuna kitu itaingia ndani yake. Na hiyo ndio kitu nataka kunena leo. Nataka muinue mikono yenu juu na mnyoshee wa watu wa Mungu mikono. Waambie tunawapa ruhusa ya kuenda Nairobi na kufanya kazi ya Mungu, ili wakikuja mji huu Mungu amewasaidia maradufu, asiwawache wala asiwapite, awasaidie na waongoze kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema katika Samueli ya kwamba, Samueli wa kwanza hapa inasema kwamba huyu mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu Samueli akaenda kwenye nyumba ya Jese, akaenda kwenye nyumba ya Jese akaangalia watu walikuwa na vifua vikubwa, wakapita, hakuona mtu. Akaangalia wote saba walipopita, akasema kuna mwingine amepaki, akasema kuna kamoja kanachunga ng'ombe. Mimi nimekuwa nachunga ng'ombe pale mlimani, hata nilikuwa nanyeshanga na mvua, lakini nilikuwa nakuja kesho usiku, ni kweli. Lakini nilikuwa nachunga pale mlimani pale juu kila siku. Sijai lose hope, nilikuwa nachunga kila siku. Lakini mafuta ya Mungu ikianguka kwako inashinda mafuta ya wanadamu. Sasa mtu wa Mungu, na kutia moyo, usiseme mimi nimekuombea uwe mchungaji. Kubali Yesu akusaidie kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi hata ukifika Nairobi hautanijua mimi nahubiri, tutakuwa tutaongea, lakini kichwa pepo iko itainua tu ndio hiyo siku. Lakini tukifika hapo kwa Yesu, mimi ni yule wa kawaida na wewe. Hii ndio mimi najua imenisaidia mpaka saa hii. Sasa nakutia moyo, mtoto wa umbwa ni umbwa, si ni kweli? Mtoto wa kondoo ni sasa hiyo roho pia yenye mimi niko nayo ikuingie na ikuhurumie, kwa maana tumekuja kwa ground yangu. Hii ground yenu ikutambue, na kama kuna mali walikuwa wamezuia wakaweka kwamba hutaenda mbali, leo nimekuja kukanusha hiyo ya kwamba you will make it in the name of Jesus Christ. Utamake na utafanya na makubwa yatatendeka, na kweli milango zitafunguka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii mchanga ya Nasianda tumeikanyaka leo, ni siku ya mwisho ya crusade hii. Inatangazia utumishi wako, neema na kibali ya kwamba kuanzia